Lakini kabla ya Sheikh Mungi, nimeambiwa kuna kijana kutoka Kaliua amevutiwa na mawaidha yanayotolewa redioni na ametamani kuingia kwenye Uislamu. Kama yupo naomba ainuke aje hapa asilimu. Taarifa niliyopewa hapa, kuna kijana anataka kusilimu, naomba inuka, njoo hapa utamkishwe shahada uingie katika Uislamu. Ni huyu hapa ndugu yetu. Naam. Alafu watu wanaenda kunitukana mitandaoni, tapeli, mwizi, mshenzi, mganga wa kienyeji, lakini watu wanaiona haki. Karibu ndugu yangu, karibu, karibu, usogee hapa, sogea hapa, ngoja nisimame. Mnamtia kofia kabla hajasilimu. Haya, inshallah. Ngoja kamera yako isogeze hapa ili apate kusilimu ndugu yetu. Nakaa pembeni mwa Sheikh Mungi hapa na fimbo yake, si fimbo ya kishehe hata sielewi. Ndugu yangu, kuna mtu amekulazimisha kuingia kwenye Uislamu?
Hapana.
Umeamua mwenyewe?
Ndiyo.
Asante. Unaitwa nani kabla hujasilimu? Nataka kujua jina lako.
Naitwa Hamisi bini Masemba Mwigulu.
Hamisi Masemba Mwigulu. Dini yako?
Sijawa na dini.
Yaani wewe ni mpagani?
Ndiyo.
Asante. Huyu bwana hakuwa na dini, yeye ni mpagani. Nilikuwa nasema hapa kuna watu hapa wapagani, mnakumbuka eh? Yaani kuna mtu anaweza kusema hivi, kuna mtu anaweza kuishi hana dini? Huyu hapa huyu. Sio Mkristo huyu, sio Mbudha huyu, sio Mkonfosi huyu, sio Muhindu huyu, sio Mshinto huyu, sio Mjudizimu huyu. Huyu ni nani? Mpagani. Yeye ni nani? Mpagani. Leo anarudi katika dini ya asili ambayo ni dini ya Uislamu. Utanifuatisha nitakavyokuwa nasema Bwana Hamisi.
Hamisi.
Sema bismi lahi rahmani rahim.
Bismi Lahi Rahman Rahim.
Ashhadu
Ashhadu alla
alla ilaha
ilaha
illa Allah
illallah
wa ashhadu
wa ashhadu anna
anna Muhammadan
Muhammadan
Rasulullahi.
Rasulullahi.
Nakiri kwa moyo
Nakiri kwa moyo
na kubaini kwa ulimi
na kubaini kwa ulimi ya kwamba
ya kwamba hapana mola
hapana mola
anayepasa
anayepasa kuabudiwa kwa haki isipokuwa
kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mungu mmoja tu,
Mungu mmoja tu, yaani Allah.
yaani Allah. Na nakiri ya kwamba
Na ninakiri ya kwamba Muhammad
Muhammadi ni mjumbe wake
ni mjumbe wake na mtume wake na ni mja wake.
na mtume wake na ni mja wake. Nakiri tena na kubaini kwa ulimi
Nakiri tena na kubaini kwa ulimi Isa si Mungu
Isa wala si mtoto wa Mungu.
wala si mtoto wa Mungu.
Takbir! Hebu kunja ngumi kwanza, sio upigane, kunja ngumi kwanza. Kunja ngumi, wewe Muislamu na wewe usiye Muislamu na wewe mwana ukumbi wa dua, kunja ngumi, tikisa kidogo, tikisa tena, sogeza sogeza juu, usimgonge mwenzako kwenye kisogo, alafu itikia takbira kwa wingi sana ili watu waone kwamba kazi ya dini inaendelea Tabora, firigiso hazisaidii chochote. Takbir! Sallallahu ala Muhammad. Tabora raha sio raha? Wana ukumbi wa dua wa istiraha Tabora raha sio raha? Kama raha kunja tena ngumi, tupige nyingine ya mwisho ya kumtukuza Mungu. Nikisema takbiri mtasema Allahu Akbar. Maana yake nikisema takbir kwa Kiebrania ni haleluya. Haleluya ndiyo takbiri, maana yake haleluya. Wewe utasema kama Muislamu sema Allahu Akbar, kama Kama sio Muislamu sema Mungu mkuu, haleluya au takbir. Kama Muislamu sema Allahu Akbar. Kama sio Muislamu sema Mungu mkuu. Takbir, haleluya, Allahu Akbar. Naona maneno hayo ndo raha. Ukumbi wa dua tunakula starehe tu. Wewe na roho yako mbaya utaendelea kupiga kelele tu, utapiga kelele mpaka ufe. Haki ya Mungu, roho mbaya bwana, roho mbaya haina mwenyewe sana. Tumswalieni Mtume. Wajibu wetu sisi ni kuwaajibu watu kwa kazi. Tunawajibu watu kwa kazi. Dr. Sulle habishani na watu. Dr. Sulle anajibu watu kwa kazi. Ukimuona mtu kakufuata mtoni unaoga. Mtu kakufuata mtoni unafanyaje? Unaoga. Nguo zako ziko juu kwenye mchanga, we unafanya nini? Unaoga. Alafu wakati unaendelea kuoga, mwenda azimu kabeba nguo kakimbia nazo. Ukimkimbiza na we unakuwa chizi. Naona kuwa nani? Chizi. Sulle ana akili timamu, hawezi kumkimbiza mwenda azimu hata kwa bahati mbaya. Tena huku ana nguo, subutu. Nasubiri wakubwa wanistiri. Najua waungwana wapo, watafanyaje? Watanistiri. Ikiwa hawapo waungwana, yuko Mola atanistiri, na inshallah atanistiri. Ndugu zangu, ndugu yetu ameingia kwenye Uislamu, alikuwa mpagani, ameamua kuingia kwenye Uislamu na anatoka Kaliua. Kaliua, kutoka hapa kwenda Kaliua ni takriban kilomita 100 na kidogo, kwa sababu kutoka hapa mpaka Urambo ni kilomita 95. Tumeelewana sawa sawa? Kutoka hapa mpaka Urambo, Tabora Urambo ni kilomita 95, na kutoka Urambo kwenda Kaliua ni karibu kilomita 35. Kwa hiyo ni kama kilomita 140 na 30 kutoka hapa. Ameamua kutoka Urambo, amekuja ukumbi wa dua, hana alichokifata, kafata dua na kafata kumrejea Mola wake, ameamua kuwa Muislamu. Na hiyo ndo tunaanza, walilal hamdu, tua itaendelea. Gari zetu zote mbili zishaingia Tabora, Haisi ishaingia, Crown ishaingia. Sasa tunaanza safari za wilayani, yani Urambo mtusubiri, Kaliua mtusubiri, Sikonge mtusubiri, Bukene mtusubiri, wenzetu wa kule Nzega mtusubiri, wenzetu wa kule Igunga mtusubiri. Yani tutahakikisha mkoa wa Tabora hatutaacha kijiji, hatutaacha mji, hatutaacha kata, hatutaacha tarafa. Ni dawa kwa dawa, bega kwa bega, hatua kwa hatua, mpaka Mungu aeleweke aliyeumba mbingu na ardhi ni nani. Tuseme inshallah, tuseme tena inshallah. Unachagua jina gani bwana katika majina ya Kiislamu?
Naomba nitafakari kidogo.
Unataka kutafakari jina? Haya, tafakari. Yako mengi, kuna Daudi, Suleimani, Abdurrahmani, Muhammedi, Abdul Karim, kuna nani? Rajab. Sheikh huyu anaitwa Sheikh Rajab. Yako majina mengi. Kuna huyu hapa anayenipiga picha sasa hivi anaitwa Sayyid. Yuko, wako wengi. Kwa hiyo chagua jina zuri katika unayopenda katika majina ya Kiislamu ambalo natamani tuwe tunakuita kwa jina hilo. Umeshapata jina? Haya, umechagua jina gani?
Abdul.
Abdul Takbir. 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 Ameitwa Abduli, anakuwa mwanangu. Abduli mwenzake yule pale. Unaona Abduli mwenzio yule pale? Wewe mwanangu kuanzia leo. Abduli mwenzio yule pale. Ila Abduli nao matata. Si unamwona yule Abduli mjanja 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 yule pale aliweka vidole mdomoni. Mjanja mjanja yule. Yaani katika watoto wangu wajanja wajanja na yule mjanja mjanja sana ndo Abduli yule, Abdul Malik. Mashallah, karibu sana Bwana Abdillahi, ama ukipenda Abdul, karibu katika Uislamu, na tunakushukuru kwa kutuamini na kuona tunakupa njia sahihi ya kumwelekea Mwenyezi Mungu, na tunamuomba Mwenyezi Mungu wewe pamoja nasi atupe mwisho mwema. Baada ya kusema haya utarudi ukae pale, baadaye tutaangalia, tutakusanya chochote kwa ajili ya zawadi, kumtafutia mavazi yanayostahili katika Uislamu, lakini pia Kuweza kumweka smart na kuweza kufanya utaratibu wa kusoma, na nadhani Madrasati Watania ina jukumu sasa la kumfanya bwana huyu anasoma dini. Tuseme inshallah. Karibu uketi katika kiti, nenda kakae pale mwisho, zunguka ukae pale mwisho, alafu baada ya hapo tutaangalia. Tunaomba viatu vyake bwana aletewe, maana amepanda gredi na daraja mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Msindikizeni kina mama. La ilaha illa Allah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahil hamdu. Allahu akbar kabira walhamdulillahi kathira wa subhanallahi bukratan wa asila. La ilaha illa Allah, wallahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamdu. Mama yetu ameiona haki, pia anaingia katika Uislamu na anakuwa mtu wa pili, na tunafanya jitihada ya kumtamkisha shahada. Tunamtamkisha shahada. Mama yangu, sogeza maiki mdomoni kwako. Kuna mtu amekulazimisha kuwa Muislamu?
Hapana,
Hapana, umeridhia mwenyewe.
mimi mwenyewe.
Asante. Sema a'udhu billahi mina shaitani rajim.
A'udhu billahi mina shetani rajim.
Bismi lahi rahmani rahim.
Bismillahi rahmani rahim.
Ashhadu an la ilaha illa Allah.
Ashhadu alla ilaha illallah.
Sema na wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.
Ashhadu anna Muhammad Rasulullah.
Sema nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi, hapana mola, hapana mola, mola apasaye kuabudiwa, kuabudiwa, kuabudu, kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja tu.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa na hapana namna na apasaye kuadhibiwa kuaminiwa ila
Mungu ni mmoja tu.
Mungu ni mmoja tu, lakini Muhammad ni mtume wa Mungu na Isa
Na nakiri Muhammadi ni mtume wa Mungu na Isa au Yesu pia ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
na yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Umeshakuwa Muislamu mamangu. Kabla ya kuwa Muislamu ulikuwa dini gani?
Nilikuwa Roma Katoliki,
Alikuwa Mkristo wa Roman Catholic. Umeingia kwenye Uislamu. Kabla ya kuwa Muislamu ulikuwa unaitwa nani?
nilikuwa naitwa Maria
Ulikuwa unaitwa Maria. Maria nani?
Petro.
Maria Petro. Unatokea wapi?
Mimi nimetoka Kidato.
Anatoka Kidato. Mnafahamu Kidato? Naomba watu wa Kidato baada ya dua tukutane tuone tunapafahamuje kwa mama, tunakuwa naye karibu kuanzia sasa. Tuko pamoja eh? Asante. Unachagua jina gani Mama Maria baada ya kuwa Muislamu?
Mwajuma.
Amechagua Mwajuma. Takbir! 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 Leo mimi nina bahati, aliyesilimu mwanzo mwanangu, aliyesilimu sasa hivi dadangu. Mwajuma mi dadangu. Katika dada zangu wawili, mkubwa anaitwa Mwajuma. Sio anayenifuata, lakini kwa sababu anaonifuata wamefariki, yeye ndo ananifuata sasa. Kwa hiyo Bi Mwajuma, karibu sana katika Uislamu. Karibu sana katika Uislamu. Baada ya shughuli zote hizi, tutakuomba tukutane na wewe, tuchukue kumbukumbu zako mahala unapoishi, ili tuweze kuwa karibu na wewe na kufuatilia katika masala ya kiimani. Kwa hiyo karibu sana. Kuna mwingine anataka kusilimu?